Mambo poa kabisa.
Bwana, leo siku ya kilele cha Simba Day, huko hapa umevaa jezi ya Yanga, ina maana gani kwako?
Naimaanisha kwamba watu wajue mpira ni uzalendo. Mpira ni nini duniani? Sasa nataka niseme hivi, mimi juzi nimefungwa magoli mawili, kifirimbi tu nikawekwa, kona nikawekwa. Anyway ni mpira. Ila Tanzania tukae sawa wa Tanzania. Tusifanyane fujo Tanzania, wana Yanga watu wa Simba wasipite kwetu. Hii mechi inabidi Simba apoteze.
Apoteze kwa ajili gani? Kwa nini apoteze?
Hii mechi sasa, kama mimi Simba namwombea uadui. Simba ni timu. Simba hii mechi anapoteza kwa vyovyote vile, ili wote tukae sawa. Mwakani mimi nilifungwa na mchezaji anaitwa Kapumbu.
Kapumbu.
Na huyu akaja akafungwa na Mazembe.
Wewe ushachanganyikiwa mwakani mwaka jana.
Subiri ngoja kwanza.
Mwakani mwaka jana.
Anyway, zimefungwa haya, naongea point.
Ushapagawa, haya endelea.
Nisikizeni nikwambie.
Ndio.
Narudia tena. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwamba viumbe vyote. Naomba hii mechi Simba leo afungwe magoli matatu, wote tukae sawa. Kweli kweli kweli. Ngoja kwanza. Kaka, huyu jamaa huyu ndo kanileta huku. Huyu jamaa kanipigia simu.
Dua la moyo ni mkate kuku bwana.
Kanipa 30,000 nimeikataa. Kanipa kadi nimeikataa. Sasa baadaye akaniambia hivi, wewe njoo. Kanilazimisha nije. Huyu ndo aliyosema mimi nafungwa, huyu ni mchawi. Na mimi nasema hivi, na mimi nimeenda kwa Matawile. Nimeroga mpaka nimeroga. Hii mechi Simba anapoteza.
Haipo.
Wallahi billahi. Anapoteza.
Haipo, haipo.
Mtani mwenzio jana amezindua jezi mpya kabisa.
Tulia. Brother umekuja? Anasemaje huyu?
Unazungumzaje swala la jezi?
Oya wewe unasemaje hapa?
Subiri kwanza, subiri.
Wewe unasemaje hapa?
Subiri. Jezi ya Simba, subiri. Jezi ya Simba ile yenye rangi nyeupe na nyekundu, hiyo alhamdulillah iko vizuri.
Ngoja.
Lakini zingine pale kidogo kidogo kakosea.
Kama ipi?
Jezi ya Yanga sisi ngoja kwanza.
Kama hivi.
Sisi subiri kwanza, tulia.
Kama ipi?
Ngoja, subiri.
Paniki. Oya avue hiyo.
Yanga subiri. Subiri. Yanga tumetengeneza jezi na magorofa. Jezi ya Yanga ina magorofa. Sisi tunatangaza nchi.
Sensa.
Tumeweka magorofa, tumeweka misikiti.
Sensa.
Sensa wapi?
Sensa.
Haya. Ngoja nikwambie, ni timu gani inaongoza ligi Tanzania? Ni timu gani imechukua ubingwa?
Utopora na semaje?
Ni timu gani inachukua ubingwa Tanzania?
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Si Yanga, Yanga.
Mwaka huu.
Bingwa ni nani? Bingwa
Bingwa nani?
Bwana mheshimiwa. Bwana mheshimiwa.
Bingwa Yanga.
Bwana mheshimiwa.
Bingwa Yanga.
Umekubali bingwa ni Yanga?
Yaani kwamba ni
Ngoja.
Tulie
msimu wa mwaka jana,
Kuna
kwanza, subiri.
sio msimu wa mwaka huu.
ubingwa wa mchongo, kuna ubingwa wa ligi.
Kwa bingwa wa mkoa ni yeye.
Kuna bingwa wa mchongo, kuna bingwa wa ligi, hiyo inajulikana.
Bingwa wa mchongo ni nani?
Bingwa wa mchongo ni Yanga. Wamefanya mipango yao, yule rais wao kawaongaonga vijana subiri, subiri, subiri.
Kwanza nasema hivi.
Wakabweteka, wakachukua pesa. Ile mwisho wa dei mwaka uliopita sasa tulichukua kwa ubingwa zaidi ile yenyewe. Na ukitaka kutambua hilo blaza, ngoja, ngoja bro, ukitaka kutambua hilo blaza, umeona mwaka huu umechukua ubingwa wa mchongo, twendeni kimataifa.
Kaka
Umeona sasa misimu mitatu hadi zaidi ya minne. Sawa, tumekwenda wapi? Tumebeba, ngoja, ngoja, ngoja.
Ona
Waseme wenyewe kwa sisi ubingwa wetu tumebeba mara ngapi? Tumebeba mara ngapi? Azungumze mwenyewe. Yeye ndio Shira Boy.
kaka.
Sema umebeba mara ngapi? Nataka ajibu kwanza ili tuendelee na story. Mara ngapi tumekubeba kwenda kimataifa?
Ngoja subiri. Ngoja kwanza.
Ubingwa wako wa mchongo bro.
Wanaobeba timu sio Simba, ni kafu washawekaga hiyo kwamba tutabebwa ni kafu, sio nyinyi. Na mimi nakuuliza swali.
Sisi ngoja, subiri, subiri, ngoja nikuulize swali.
No, nakuuliza swali.
Kipindi wewe unachukua mara nani, unachukua mara tatu mfululizo, kafu ilikuwepo haija kuwepo?
Ilikuwepo.
Kwa nini sisi hatujaenda kama kafu inabeba watu?
Wewe una kikombe cha kimataifa? Una kikombe cha kimataifa?
Nimekubeba, tunaenda kushiriki.
Hakuna, hamna Simba, Simba sio timu. Timu yoyote ikijitokeza kwa Yanga tunachinja.
Okay.
Tumesajili Aziz Ki yuko vizuri.
Ndio. Sawa, sawa.
leo kwanza kwa jina naitwa
Ngoja.
kwa jina naitwa Lazak Selemani. Huyu ni kakaangu. Nilimpigia simu juzi. Ilikuwa siku ya nilimpigia simu siku ya Alhamisi, nikamwambia blaza, tarehe 6 unakufa. Tumemsikia maneno yake, akaniambia mimi mchawi. Nilimwambia kaka, tarehe 6 na kufunga.
Chawi kweli.
Nimemkatia tiketi ya shilingi 30,000. Hii hapa tiketi. Nimemkatia tiketi ya shilingi 30,000 amekataa. Nimempa 30,000 amekataa. Nimemwambia tarehe 13 aje hapa nitamlipia tiketi ya shilingi 50,000. Tunakuja hapo mbele ameniambia, kaniambia mdogo wangu kweli nyinyi Simba. Akubali, akatai, kaniambia Simba mnajua.
Kwa hiyo nimemwambia kuna watu wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo tunaomba kama serikali watufungulie uwanja mdogo huu, watu wanakuja wengi, watufungue ma TV.
Okay, mwananchi, umeona jana jamaa ametambulisha mzungu yule, unamzungumziaje ile jana?
Kwani mzungu sana miguu na Mwafrika sana miguu? Nataka niongoe hivi, mguu, subiri. Mguu wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na wachezaji wanne wa Simba, wa kulia wote wa Simba. Aziz Ki anamweka mtu, Morrison ana hasira. Tukiangalia Mayele hataki kupotea. Nawaambieni Simba, kanunueni vitambaa mapema tarehe 13 kwa ajili ya kufuta machozi. Mnakufa hapa kwa Mkapa. Na hii mechi ya leo mnapoteza. Ili wote tukae sawa. Naongea kama shetani wa Yanga.
Kwanza hapo kwa Aziz Ki. Kwanza hapo kwa Aziz Ki. Hapo kwanza kwa Aziz Ki. Hapo kwa Aziz Ki.
Mheshimiwa, uzuri nipo na kakaangu, tulikuwa tupo toka siku ya Simba Day, siku ya uzinduzi. Nilikuwa na kakaangu, ni yupo huyu, ameniambia, amenihakikishia mdogo wangu. Ameniambia mdogo wangu, mwaka huu Simba Sports Club tunashinda mataji yote, kwa pamoja tunayarudisha heshima yetu hapa Tanzania.
Yote kwa pamoja kama kawaida, kama ilivyokuwa
Kakaangu ni huyu hapa, hayuko mbali, anajulikana, ameniambia
inajulikana.
Sasa mimi nataka niongee neno.
huyu ni kakaangu, ameniambia
Subiri. Timu yoyote Tanzania ambayo haina rais, washabiki wake wanakuwa wanajiongoza ongoza tu, hawajui.
Wewe
Timu lazima iwe na rais.
rais umjui?
Injinia ni rais wa timu zote za Tanzania.
Wewe rais umjui? Wewe rais wa Simba umjui? Kwani wewe sisi kwanza
Nani? Kuna rais, mna rais nyinyi? Injinia ni rais, ana akili timamu, mwili wake hauna madawa ya kulevya. Mwili wa injinia uko vizuri. Injinia ni rais wa timu zote. Injinia saruti.
we
Wewe tuna injinia wewe.
kaka, we muongo we kaka
Tuna injinia.
bwana,
we.
Tuna injinia wewe, tunashinda timu yoyote.
bwana hapo kwa Aziz Ki. Bwana ngoja, huyu hapo kwa Aziz Ki nakuja. Bwana huyu bwana anasemaje? Kwa Aziz Ki ni wachezaji wanne wa Simba. Nataka nimuulize swali anijibu kwa utaratibu. Asilete vurugu, asipige kelele. Hivi kipindi sako napiga acrobat au ile ndio TikTok wenyewe wanaita? Kwani Aziz Ki alikuwepo haja hayupo? Nataka nijibu kwanza.
Aziz Ki ndio kimataifa kawa dunia Afrika kawa wa kwanza kwa goli zuri, sijakataa. Lakini na Aziz Ki lile goli alilolifunga kwa akasema uchawi weka pembeni. Aziz Ki ile kiatu angekichukua yeye, yani mfungaji wewe angechukua yeye.
Kwani
Na waulizeni swali watu wa Simba. Na waulizeni swali, mnijibu kwa makini.
tupo tayari kabisa.
Mwanamke akisubiri, mwanamke akisema hivi nimeolewa, inabidi kuonesha cheti cha ndoa, uongo kweli?
Mimi nitakujibu.
Ndio.
Sasa na sisi tuonesheni kikombe cha kimataifa ili niwapigie sauti.
Kombe cha mataifa mimi na wewe.
Mkitoa wapi?
Mimi na wewe hatuna.
Simba na Yanga kimataifa wote hatupo. Hakuna timu.
Mwaka huu.
Hakuna.
Kinakuja.
Kaka nakwambia.
Usiogope, iko kinakuja. Bwana.
Bro, mimi nakuahidi. Umesema kwamba wewe sio kimataifa. Wewe mechi yako ni moja.
Matopeni.
Kwa beki ile. Beki unafungwa kaka.
Nataka nitoe salamu.
Hauko mbali, hakuna salamu.
Beki mwenyewe Mwamnyeto.
Unafungwa. Huyu ni kakangu, lakini hakikisha namfunga.
Bwana blaza, maliza. Nataka nimuulize swali huyu bwana. Bwana jamani media, subiri.
Beki Mwamnyeto.
Media, samahani kidogo, naomba nikuuliza swali. Huyu bwana mshabiki wa Yanga, sawa? Katika ile tulivyomaliza ligi ya mwaka huu, sawa? Walisema mabwana sisi wote Simba, Azam, Yanga wanaenda zao Misri kwa ajili ya kufanya nini? Pre-season. Hivi jamaa kwani umeishia wapi? Mimi nataka nijue hilo zoezi. Huyu jamaa si ndio yupo? Atatuelekeza kwa nini hawajaenda Misri?
Tumeenda Bagamoyo.
Kufanya nini? Kuloga?
Timu bingwa tuende huko kufanya nini?
Timu bingwa kwenda
Mimi nataka nitoe salamu. Nataka subiri kwanza, subiri.
Salamu ya nini? Tumekuuliza swali wewe.
Ngoja, tulienda Bagamoyo kuweka kambi, unataka nini?
Salamu utatoa. Sasa subiri.
Bro,
Timu bingwa.
Tatizo unalijua?
mimi nataka nikuhakikishie ukweka kambi hujaweka Bagamoyo.
Kambi hujaweka Bagamoyo.
Kambi umeweka Kigamboni, umeweka
Kigamboni. Na Morogoro.
Na
Kigamboni kwenye kiwanda cha simenti kule.
kaka.
Timu umeokota umecheza nao
Wewe ngoja nikwambie. Subiri.
Ndio.
ukasema kwamba umeshinda goli 9. Umeokota bodaboda
Oyo.
Wa Kigamboni.
wa Kigamboni,
Subiri.
Uongo kweli?
Wageza, ameokota watoto Wageza,
Umeokota Kigamboni wageza boda
Nataka nise
watoto Wageza kawaokota ni bodaboda, wakacheza nao wakafunga goli 9.
boda. Wewe pre-season ukacheza na kiboda boda. Unamaliza nini?
Namaliza hivi.
Ndio.
Namaliza. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu, utaenda motoni.
Ndio.
Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu, utaenda motoni. Tupende Mungu kwanza, timu baadaye. Asalamu alaykum.
Ndio.
Leo mnakufa hapa kwa Mkapa.
Hakuna kufa, hakuna kufa brother.
Blaza uongo. Kwanza blaza